Enyi ndugu zangu katika imani kwa ujumla, tambueni sekta ya walimu wa dini ni sekta muhimu sana, kwa sababu bila ya walimu huwezi kumpata imamu mzuri na mwadilifu. Bila ya mwalimu huwezi kumpata shekhe wa kata mzuri. Bila ya mwalimu huwezi kumpata shekhe wa wilaya mzuri. Bila ya walimu huwezi kumpata shekhe wa mkoa mzuri. Hivyo basi, kutokana na umuhimu huo, ndiyo maana tumeamua kutengeneza umoja wa walimu mkoa wa Mwanza. Ni jambo la kusikitisha sana kwa watu wenye taaluma ya kumtambua aliyeumba mbingu saba pasina kuwa na nguzo na aliyetandika ardhi juu ya maji na wala haiendiendi upande, wakawa ni dhalili na watu wakawa wanakosa umoja. Cha ajabu, kuna umoja wa makondakta. Cha ajabu, kuna umoja wa wapiga debe, lakini walimu wamekaa muda mrefu hawana umoja. Ndiyo maana Allah akawapiga fimbo ya udhalili. Lakini sasa tumeamka na tumetambua wapi tulikosea. Tumeamua kutengeneza umoja wa maustadhi mkoa wa Mwanza, tuwe na sauti moja na haki zetu ziweze kupatikana. Napenda kumalizia kwa ujumbe. Ujumbe huu uende kwa maustadhi wote. Tunasema, ewe mwalimu wa madrasa, jiamini, jitambue, badilika, acha mazoea, tushikamane kwa pamoja ili tuiokoe jamii.
Walimu wamejitambua, walimu wamebadilika na wameacha mazoea. Haya ni matunda ya kauli mbiu ya BAKWATA Taifa ambayo sasa Mwanza tumeingia katika utekelezaji, na mkoa wa Mwanza uwe ni mfano wa kuigwa. Kama mikoa mingine Tanzania hawajaanzisha jambo hili, basi na wao watuige sisi watu wa Mwanza. Lakini watu watatu wako mstari wa mbele. Mtu wa kwanza ni mwalimu, mtu wa pili ni daktari, mtu wa tatu ni mhandisi. Wengine wapo pia ni wa muhimu, si kwamba hawana umuhimu, lakini hawa watu ni wa muhimu sana. Na ukianza kuchuja ndani ya watu watatu pia utapata kwamba mtu nambari moja ambaye ni muhimu zaidi kuliko wengine ni mwalimu. Tumsalie Mtume, kwa sababu daktari kafundishwa na mwalimu, injinia naye amefundishwa pia na mwalimu. Kwa hiyo utakuta mwalimu ndiye roho ya maendeleo ya taifa. Sasa nyinyi ni watu muhimu sana, nyinyi walimu, kwenye maendeleo ya dini yetu ya Uislamu. Na kwa kweli Tanzania kama tulivyosema ni kisiwa cha amani, na zawadi hii ya amani katuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini majemadari walioko mstari wa mbele kuhuisha na kuimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu ni nyinyi walimu. Kwa nini nasema hivyo? Sisi matazamio, matarajio na mategemeo yetu ni kwamba mtawajenga watoto wetu katika kiroho kwenye maadili mazuri ya kumhofia Mungu na kudumisha amani. Maana Uislamu wenyewe manake ni amani. Kwa hiyo ndiyo ambayo mtakuwa mkifundisha kizazi kipya, generation ile mpya ije iendeleze kudumisha amani tuliyotunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu muhimu wanaoilea amani ya nchi yetu, watu muhimu wanajenga maadili ya watoto wetu, watu muhimu wanaotutayarishia viongozi waaminifu na waadilifu wa baadaye katika nchi yetu. Watu wa Qur'ani ndio watu bora duniani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammadun. Yaani mtu bora ni yule hamalatul Qur'an. Kwa hiyo natoa wito, Sheikh wa mkoa, tujiandae vizuri sana kuwaunga mkono hawa walimu. Hawa walimu ni hazina ya kutujengea kizazi bora kabisa.
Walimu wote ushirikiano na kujiunga katika umoja huu Kwa hali yoyote itakavyokuwa, popote walipo ndani ya wilaya zote za mkoa wa Mwanza, wote waitike wito huu na wajiunge rasmi katika umoja huu ili kupata ufanisi wa yale tunayoyahitajia. Na mipango tulionayo, mikakati ni kwanza ni mipango kazi ya uchumi na pamoja na vyanzo vya mapato mbalimbali ambavyo tumeviandaa kuvianzisha ambavyo kwanza havikuwapo, ili kuwezesha kudumisha umoja huu na kuleta ufanisi katika swala zima la uendeshaji wa madrasa na mafunzo yote ya kijamii katika dini ya Kiislamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.